Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtekea ziada ya rehema ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutaongelea ubora wa makumi kumi hili la DHULHIJJA. Tutaongelea ubora wa hili kumi la DHULHIJJA. Ubora wa kumi hili uko katika sehemu kubwa, ikiwa watu watafahamu, na kufahamu kwao faida yao ni kufanyia kazi ili kumi hili, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an tukufu, baada ya billahi minash shaitani rajim, wal fajr wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala anaapia na apa salatul fajri ambayo ndio hii ya asubuhi. Wanawachuoni wengi wanasema kwa alfajiri ni kwamba ni masiku, ni ya siku zote za asubuhi, siku ya kwanza ya asubuhi ndio Allah anaiapia. Baadhi wanachuoni wengi na wanachuoni wachache kama Ibn Abbas yasema ni kuapia siku ya asubuhi ile ya masiku haya 10. Wengine wasema ni kuapia siku ile ya kuchinja ambayo ndio DHULHIJJA. Makumi haya ubora wake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayami al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyama al-ashr. Mtume anasema hakuna masiku, hakuna siku yenye matendo mazuri yenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko haya masiku 10, yani ayama la ashr, masiku 10 haya. Masahaba wakati anawaambia hivyo, wakamwambia Bwana Mtume sallam, qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah. Masahaba wakamwambia, ikiwa masiku 10 yatakuwa ni bora haya, kwamba hata jihadi kupigania dini ya Allah, kupigania kwa ajili ya Allah dini yake pia si bora. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala jihadu fi sabilillah, wala jihadi kupigania dini ya Allah pia si bora, ila rajulu kharaja binafsihi wa malihi, ila yule mtu aliyetoka kujitolea katika nafsi yake na akatoa mali yake, walam yakhruj min hadhihi walam yakhruj min dhalika bishaiin, na hakikurudi, walam yarji min dhalika shay, hakikurudi chochote katika hivyo vitu, kati ya kujitolea nafsi au mali zake, ni bora sana. Kwa hiyo ina maana masiku haya kuyafunga ni bora kuliko jihadi, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba kwamba labda mtu kama atajitolea kwa nafsi yake, ikiwa hakurudi akafa kule kule, na akatoa mali yake yote ikiwa haikurejea chochote, huyo angalau atakuwa ameyashinda masiku haya. Na masiku haya yaliyokuwa ubora wake ni mkubwa, miongoni mwa wakezi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio akiwa mashuhuda miongoni mwa ibada za Bwana Mtume Muhammad sallam. Aliulizwa Bi Zainab radhiallahu anha, vipi Bi Zainab kuhusu Bwana Mtume Muhammad sallama kuhusu kumi hili la DHULHIJJA? Bi Zainab akawaambia, sijapatapo kumuona Mtume Muhammad sallama akiacha kufunga wakati kwenye zamu yangu hii. Wakati akiwa kwa Bi Zainab, Mtume salama hajapatapo kuacha kule kufunga haya masiku 10 yote.
Kwa kama Bi Zainabu amemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga masiku haya yote, kwamba hajamuona yeye akiacha kufunga akiwa kwenye zamu yake. Hii inaashiria kwamba Bwana Mtume Muhammad sallama masiku haya 10 ameyatukuza sana, na kuna baadhi wanasema kabisa masiku haya 10 yanaweza yakazidi makumi yote, kwa maneno ya Ibn Abbas asema miongoni mwa mwaka mzima makumi yaliyokuwa bora ni matatu tu, ni DHULHIJJA na ashru awakhir ni Ramadhan, na ile kumi la mwisho mwezi wa Ramadhan na Muharram. Haya ni masiku 10 yalikuwa bora, ila kumi hili haya makumi ya mfungo tatu yamekuwa ubora wake ni mkubwa. Kilichozidi katika kumi la mwezi wa Ramadhani ni Lailatul Qadr, lakini kumi hili la DHULHIJJA lina ubora mkubwa sana. Waislamu wanatakiwa walifanyie kazi, na ukiangalia ma min ayami la amalu salihu imekuja kwa nakra, na kitu kimekuja nakra kimeachiliwa ibada zake ndani yake. Inaweza ikawa ukafunga, ukatoa sadaka, ukatoa zaka, ukasoma qiyamul laili, ukasoma Qur'ani, malipo yake akawa ni makubwa tu. Ibada yote utakayofanya katika mwezi huu, katika kumi hili la DHULHIJJA, malipo yake ni makubwa sana. Waislamu tunahitajika tuweze kuwa na jitihada ya kushindana kwenye hili kumi, kutoa sadaka, qiyamul laili, kusoma Qur'ani, kufunga, ili tuweze kupata fadhila zilizokuwa nyingi. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokelewa Ibn Qatada, suila Rasul an saumi yaumi Arafa, kwamba aliulizwa Bwana Mtume Muhammad sallam kuhusu kufunga siku ya Arafa. Mtume akasema yukaffiru sanata madhiya wal baqiya, kwamba mtu huyu atakayefunga siku ya Arafa atafutiwa madhambi yake ya mwaka uliopita na uliobakia. Kwa hiyo sisi tujitahidi sana kufunga makumi haya yote. Ikiwa utaweza Muislamu kuyafunga haya ni bora zaidi, lakini sana sana pia siku ya Arafa usikose, ni ahabu sana, inapendeza sana, kwa sababu ni miongoni mwa suna kubwa kabisa ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza. Tuwahimize, tujihimize sote familia katika kumi la mwisho kulifanyia kazi kama vile ambavyo tukahimizana katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niseme tu kwamba hapa nilipokuwa nimekomeshea kuyasema kwa uchache, kwa kuyazungumza haya masiku 10 kwa ubora, fadhila zake ni nyingi, hata kama tutaweza kuzizungumza hatuwezi tukamaliza ubora wa haya masiku 10. Maana ndani ya masiku 10 ndio masiku ambayo ndani yake kuna nguzo ya tano ya hija. Ndani ya masiku 10 ndio siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya ibada ya hija. Kwa hiyo miongoni mwa hayo pia ndio siku ambao wasiokwenda hija kupokea wageni watukufu kuliko wageni wote. Na hata hivyo tunahimiza sana wageni hawa ambao wakitoka hija pia tuwapokee. Na ndani ya kumi hili ya mwisho ndio kuna suna watu wachinje, wale ambao watajaliwa kuchinja wajitahidi kuchinja. Ndani ya kuchinja kuna fadhila nyingi sana sana sana. Kwa hiyo watu wanahitajika, kila mmoja mwenye uwezo wa kuchinja achinje, kila nyumba ipate mnyama wa kuchinja. Ni ibada kubwa sana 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 ya kuweza kuondoka na matatizo mengi, kwani tunayo matatizo mengi sana, mitihani ni mingi sana. Hivyo basi tujikurubishe kwa Allah ili tuweze kuondoka na mitihani hiyo, tusiwe wavivu Waislamu, kwa sababu moja ya faida kubwa ni mimi na wewe tukiwa hai na afya njema kuyafanya haya, kinyume na wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki na wengine ambao ni wagonjwa, hatimaye hata wengine hawana uwezo, lakini wewe una uwezo, jitahidi sana kujitahidi kuchinja, itakuwa ni bora sana. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuhakikishe kila la kheri katika kuyafanyia kazi masiku haya 10 katika kufanya ibada mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hmm?